ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya utangulizi huo, mbele yangu hapa tuna mgeni. Yeye ni maarufu, jina lake ni Khalifa Saleh Makarama. Huyu ni mtaalamu wa visomo vya ruqya, kadhalika tiba za kisunna. Yeye makazi yake ni Dar es Salaam na ana kituo chake cha dua, na amepewa lakabu ya Makarama ni kwa sababu ya uombaji wa dua, na dua ikawa na majibu ya haraka. Kwa hiyo Makarama ni lakabu, ni nickname kwa kazi anayoifanya na mafanikio yanavyojitokeza. Siku za nyuma nilikutangazieni kwamba kabla ya dua ya mafundo 12 tutakuwa tuna dua hapa katikati, na tukawa tumeakhirika kidogo kwa sababu mwenye dua mwenyewe alikuwa ni Khalifa Saleh Makarama, na yeye alikuwa ni mashughulu wajid, alikuwa bize. Kwa hiyo tulikuwa tunangojea ujio wake ili tutangaze tarehe rasmi. Kuna dua katikati kabla ya dua ya mafundo. Tulisema kwamba dua ya mafundo itakuwa ni bure, ni wewe kuandaa mita 1 ya kitambaa cheupe pamoja na kupata ule mchanga, na tukaeleza kwamba tukio la kutumia mchanga kujinusuru dhidi ya uadui si geni, kwa sababu Mtume alitumia katika maeneo kama matatu hivi. Wakati anahama Maka na kwenda Madina alitumia mchanga. Katika vita vya Badri alitumia mchanga, lakini katika vita vya Hunaini pia alitumia mchanga. Lakini si kuutumia mchanga tu peke yake, bali ule mchanga unasomewa. Na ndio maana Mtume wakati anatoka Maka anaenda Madina alisoma waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kwenye vita vya Badri Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, kisha akasema shahatil wujuhu. Kadhalika hata katika vita vya Hunaini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Kwa hiyo dua ya mafundo 12 ni dua ya bure, lakini dua ambayo tunataraji kuifanya kati ya tarehe 14 au 15 ya mwezi wa 12, mshiriki yoyote lazima atachangia, kwa sababu ni dua ambayo inahitaji mishumaa saba, na sio hii mishumaa ya kununua dukani kwa ajili ya kuonea ndani ya nyumba. Hii ni mishumaa dawa, mishumaa saba yenye rangi nyekundu. Kwa hiyo lazima mshiriki atashiriki kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kwa nini inakuwa ni shilingi 10,000? Kwanza gharama ya mshumaa, lakini mshumaa huu unakuwa umeambatana na dawa maalumu, na sio dawa maalumu tu, isipokuwa na michoro maalumu Ambayo itakuwa imeandikwa kwenye karatasi saba. Kwa hiyo panakuwa pana vitu vingapi? Vitu vitatu. Kwanza ni mishumaa saba, lakini ni dawa itakayoambatana na mishumaa, lakini pia ni vipande saba vya karatasi ambavyo na vyenyewe vinaambatana na hii mishumaa saba. Jambo ambalo ungekuja private unataka ufanyiwe dua hii, gharama yake haipungui chini ya 100,000. Wengi tunawafanyia, na hasa watu wa kutoka Kenya. Kuna wengine tumewafanyia wametoka Qatar, Doha. Tunaenda live tu, anafanyiwa dua ya mishumaa saba ambayo inaambatana na dawa yake, lakini pia inaambatana na vipande saba vya karatasi. Dua hii ndugu yangu ni Ismullahi al-A'zam, au unaweza ukasema faidatu Ismillahi al-A'zam, faida ya jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jina hili tukufu la Mwenyezi Mungu linaambatana na surati Yasin. Naomba mniazime masikio hapa. Dua hii inaitwa faidatu Ismullahi al-A'zam, faida ya kulitumia jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jina lenyewe linaambatana na suratu Yasin. Hii surati Yasini kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza anasema fihi alfa shifau, ndani yake kuna ponyo 1000. Sasa kwenye hizo ponyo 1000 unaweza ukakosa hata ponyo moja wewe ya tatizo lako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fihi alfu baraka, kwenye surati Yasini kuna baraka 1000. Katika hizi baraka 1000 unaweza ukakosa hata baraka moja kwenye afya yako, au kwenye milango yako ya mali, au kwenye biashara zako, au kwenye ndoa yako, au kwenye mambo yanayotaalaki na maisha. Ni jambo lisilowezekana. Lakini bado tunaambiwa fihi alfa ni'matan, kwenye surati Yasini kuna neema 1000. Kwenye surati Yasini kuna rehma 1000. Katika surati Yasini kuna mambo chungu mzima, na ndiyo maana tunatumia mishumaa saba, karatasi saba zenye michoro maalum, lakini pamoja na dawa na surati Yasin. Kwa nini imekuwa ni mishumaa saba? Si kwamba jambo hili limeundwa undwa tu, jambo hili linafanywa kwa maarifa ya hali ya juu. Mishumaa saba kwa sababu kwenye surati Yasini kuna mubini saba. Yaani ukisoma surati Yasini utafika mahala aya inaishiria na mubini. Unaendelea tena utafika mahala aya inaishiria na mubini. Utakwenda hivyo hivyo mpaka zinakamilika mubini saba. Na hivi ni vituo muhimu mno kwa wale ambao wanahitaji kujitibia maradhi yao. Ni kituo muhimu mno kwa wale wanaohitaji kutatua shida katika milango yao ya mali. Ni kituo muhimu mno kwa wale ambao wanahitaji kutatua shida zao za kibiashara. Ni kituo muhimu mno kwa wale ambao wanahitaji kutatua shida zao za ndoa, shida zao za kazi na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Kwa hiyo utaona kuna mubini saba, vituo saba, na mishumaa na yenyewe itatumika itakuwa saba, na karatasi zenyewe zenye michoro maalum na zenyewe zitakuwa saba. Ni bora ukose ile dua ya mafundo kuliko kukosa hii dua ya mubini saba yenye mishumaa saba. Ni dua muhimu mno, huenda ikawa ndiyo sababu ya wewe kuandika historia mpya katika maisha yako. Inaweza ikawa ndiyo sababu ya kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo kupitia faidatu Ismullahi al-Azam pamoja na surati Yasini kuvitumia vituo saba.
Dua hii inafanyika vipi? Na hapa ndio nataka unisikilize. Mtu hii kuzoea zoea unaweza ukadhani ni dua za kawaida tu, na ndio maana ni dua maalumu ambayo imemsubiri mtu maalum, Sheikh Makarama, sio dua ya kawaida. Cha kwanza unatakiwa upate hii mishumaa saba, lakini pia upate zile karatasi saba zilizoandikwa michoro maalum, upate na dawa yake. Ile dawa itawekwa kwenye kila karatasi katika zile karatasi saba. Kisha utachukua karatasi moja na mshumaa mmoja. Ile karatasi yenye dawa utaiviringa kwenye huo mshumaa mmoja, kisha utakazia kwa uzi maalum. Hapo kazi ya mshumaa mmoja itakuwa imemalizika. Utachukua karatasi ya pili yenye dawa, utachukua na mshumaa mmoja, utaviringa, utakazia na udhi. Utakuwa umepata mishumaa miwili. Utafanya hivyo mpaka mishumaa yote saba itakapokuwa imekamilika. Unatakiwa upate kipande cha sling board au kipande cha bati, ambapo kwenye hiyo sling board kutaandikwa mchoro maalum, na mchoro wenyewe huu hapa. Huu mchoro ndiyo faida tu ismullahi al-azam, ndiyo faida ya kulitumia jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mchoro huu una vyumba saba kama ambavyo mishumaa yenyewe iko saba. Huu mchoro ukishakamilika kwenye sling board yako, kwenye kipande chako cha sling board kidogo tu, au kwenye kipande chako cha bati, mchoro ukishakamilika, utachukua mshumaa mmoja utaweka kwenye chumba kimoja cha huu mchoro. Utafanya hivyo na kwenye chumba cha pili na chumba cha tatu na cha nne mpaka vyumba saba. Kwa hiyo mbele yako kutakuwa kuna mishumaa ambayo imesimikwa kwenye vyumba saba kwenye mchoro maalumu. Mchoro wenyewe faidatu ismullahi al-azam, ni kulitumia jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa tayari mambo hayo yamekamilika, mishumaa iko mbele yako, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limeandikwa kwenye kipande cha sling board au cha bati, ndipo pale itaanza kusomwa suratu Yasin. Na nimekuelezeni faida ya surati Yasin. Kwa hiyo tutasoma kuanzia mwanzo, tukifika kwenye kituo cha kwanza, kwenye mubini ya kwanza. Pale kwenye mubini ya kwanza mimi nitatoa ruhusa usujudu. Na kusujudu, awe ni Muislamu atasujudu, awe si Muislamu atasujudu, kwa sababu anayeombwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wasiokuwa na dini ukiwauliza hivi ni nani aliumba mbingu na ardhi, watakwambia ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja shida zake anazipeleka kwa nani? Kwa hiyo pale utaambiwa wewe usujudu. Pale kwenye sijida utatamka maneno haya kwa anayeweza kuyatamka. Kwa yule ambaye hawezi kutamka ataweka nia ya lile analolitaka, lakini kutamkwa maneno haya atawakilishwa na shehe mwenyewe. Maneno haya yatasomwa mara 11 au mara 21 au mara 41. Maneno yenyewe kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib, yatarudiwa rudiwa haya mara 11. Kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib. Na wewe wakati huo umesujudu unaweka nia. Tukimaliza idadi ya mara 11 au mara 21 au mara 41, tutatoa ruhusa unyanyue kichwa chako. Ukishakinyanyua kile kichwa, kitakachofuatia pale ni kuuchoma ule mshumaa. Unauchoma kwa manuizi: E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kupitia jina lako kubwa tukufu, lakini pia ninakuomba kupitia surati Yasin na mubini hii ya kwanza yenye kutatua matatizo ya binadamu. Sichomi mshumaa wala dawa wala karatasi, bali ninayaangamiza matatizo yote yaliyoko katika mwili wangu yatokanayo na uchawi, miguso ya kishetani, hasadi pamoja na vijicho, maradhi, Vifungo katika mali, biashara, ndoa. E Mwenyezi Mungu, ninaomba niandike historia mpya katika maisha yangu. Kisha utachoma huo mshumaa wa kwanza. Ukishauchoma kutatamkwa maneno ambayo wote sisi tunaweza kuyatamka. Mara ya kwanza litatajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, kwa idadi maalumu. Tukishakamilisha hiyo idadi, itasomwa tena surati Yasin kuanzia mwanzo. Tukifika kwenye mubini ya kwanza tutaipita, tunakwenda mpaka kwenye mubini ya pili. Tukifika kwenye mubini ya pili, pale pale utapewa ruhusa ya kusujudu tena. Wakati wa kusujudu utanuia mambo yako, lakini sisi huku tutakuwa tukisema kalla la tuti'uhu wasjud waqtaribi. Maneno haya yatatamkwa mara 11 au mara 21 au mara 41. Ikikamilika idadi, utapewa ruhusa wewe unyanyue kichwa chako. Utatoka pale kwenye sijida, utanyanyua kichwa chako, kisha utawasha mshumaa wa pili kwa kunuia: e Mwenyezi Mungu, ninakuomba kupitia jina lako takatifu na kupitia surati Yasin, ambapo hii surati Yasini ina ponyo 1000, ina rehma 1000, ina neema 1000, ina baraka 1000. Yote hayo ninayahitaji Mola wangu. Sikusudii kuchoma mshumaa wala karatasi wala dawa, bali ninaangamiza matatizo yote yaliyoko katika mwili wangu, katika biashara zangu, milango yangu ya mali, kazi, uchawi, hasadi, vijicho, mashetani, wote ninawaangamiza. Kisha utachoma ule mshumaa wa pili. Baada ya hapo sasa litatamkwa tena jina jingine, ya Jabbaru, ya Jabbaru, ya Jabbaru, kwa idadi maalum. Haya majina yako saba, kila jina linahusika na mshumaa mmoja, na haya majina saba ndiyo yale yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi alayhi salam, ambapo kuna kila zinasema Nabiyullahi Suleimani aliwamiliki wanyama, akawamiliki binadamu, akawamiliki ndege, akamiliki upepo, akawatumikisha kwa siri iliyojificha kwenye majina haya saba. Jina la kwanza ya Fardu, ya Jabbaru, ya Shakuru, ya Thabiti, ya Dhahiri, ya Khabiru, ya Zakiyu. Majina saba na mishumaa saba na vyumba saba na karatasi saba na mubini saba. Kwa baada ya kuwa umechoma mshumaa wa pili na limetajwa jina la Allah ya Jabbaru, ya Jabbaru kwa idadi maalum, itasomwa tena surati Yasini kuanzia mwanzo. Tutaipita mubini ya kwanza na mubini ya pili, tutakwenda mpaka kwenye mubini ya tatu. Tukishafika kwenye mubini ya tatu, utapewa ruhusa wewe usujudu tena. Kwenye sijida unakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale utanuia mambo yako, Allah akuondoshe maradhi, akufungulie mali, akufungulie biashara, akufungulie ndoa, kadha wa kadha, mambo unayotaka wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akutekelezee. Lakini huku sisi meza kuu tutakuwa tukisoma kalla la tuti'uhu wasjud waqtaribi kwa idadi maalum mara 11 au 10 au 21 au 41. Kisha idadi ikikamilika, utaambiwa unyanyue kichwa chako kutoka kwenye sijida. Ukishanyanyua unapewa ruksa sasa ya kuchoma ule mshumaa wa tatu. Utachoma kwa manuizi nilokufundisha. Kisha baada ya hapo litatamkwa jina la Allah ya Shakur, ya Shakuru, ya Shakuru kwa idadi maalum. Tutakwenda hivyo ndugu zangu mpaka mubini zote saba zitamalizika. Zikishamalizika mubini zote saba, tutaanza mwanzo surati Yasini mpaka mwisho wake. Ikimalizika surati Yasini, ndiyo pale sasa itasomwa khutba. Na wakati inasoma khutba atakuwepo mnyama hapa ambaye ni mbuzi. Kila mmoja anatakiwa mtazame yule mnyama.
Huku anaitikia dua, anapitisha kwenye moyo wake, E Mwenyezi Mungu, nakuomba huyu mnyama awe ni kafara ya matatizo nilionayo katika mwili wangu, ikiwezekana yahame matatizo hayo yaende pale, iwe ni kafara ya mimi kupona maradhi yangu, kufungukiwa katika mali, kufungukiwa katika biashara, kufungukiwa katika ndoa. Kama ni mashaitani, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba hivi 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 ninavyozungumza au ninavyopitisha nia hii, wachomoke kutoka katika mwili wangu. Utanuia wakati ule unamtazama yule mnyama na khutba inasomwa. Ndio maana nikasema dua hii si ya kukosa. Mwezi wa 12 pana mambo ya ajabu sana ambayo huwa yanafanyika. Ndio maana tumemleta shekhe kwa kazi maalumu, afanye kazi maalumu na nyinyi mtengeneze historia katika maisha yenu. Kwa hiyo inshallah tutaanza kuandikisha leo. Ukishajiandikisha wewe unapewa mishumaa yako 7, unapewa karatasi zako 7, na ikiwezekana unafungiwa hapa hapa karatasi zako na dawa zako. Wewe unangojea tukuleta kipande chako cha ceiling board pamoja na kipande chako hicho cha bati ili uweze kuwekewa huu mchoro wa Ismullahi al-Azam. Faida ya kulitumia jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu akiona kwamba ni gharama, wewe unataka ununuliwe na mishumaa hii bure na usomewe dua bure, inawezekana? Hii ni gharama ya kuipata mishumaa. Gharama ya maandalizi ya dawa ni kama vile unapewa bure na unasomewa dua bure. Unaweza ukapata wapi kituo au mganga? Unaweza ukampata wapi akufanyia mambo haya bure? Huwezi kumpata, ni hapa tu. Unaweza ukafanya ubakhili wa shilingi 10,000 ikakukosti miaka 20 mbele, au ikakukosti maisha yako yote. Huenda kupitia khawasi hii ingekuwa ni sababu ya wewe kujikwamua kutoka katika mashakili na kuandika historia mpya katika maisha yako, ukaishi maisha ya faraja. Kwa hiyo naomba kama hamjajiandaa leo, kesho inshallah tutalifungua rasmi zoezi hili, na kesho pia nitalieleza kama nilivyoeleza leo. Leo tulikubaliana tutapeana dawa za bure, na kuna wengine hawakuja kwa sababu labda ya mvua, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ya leo pia iwafikie huko waliko, kwa sababu mvua ni kheri, mvua ni neema. Kwa hiyo nitampa kama dakika 5 hivi Khalifa Makarama aweze kusema, kisha tutaingia katika dua. Sheikh Khalifa Saleh Makarama, falyatafaddal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani za dhati zimwendee Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Lakini pia nimshukuru baba yangu, mwalimu wangu, shekhe wangu, Sheikh Abu Jadawi, shekhe wangu, mwalimu wangu. Alhamdulillah, namshukuru Allah, watu wa Dar es Salaam wanafaidika kupitia yeye. Yuko mbali, lakini matilio tunayapata tukipeleka kule, alhamdulillah watu wanazidi kufanikiwa na kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa ukubwa wake. Na nikwambie ni ukweli, kwa Sheikh Abu Jadawi kila kitu unaona ni chepesi, akisikiliza watu haizidi 200,000, sana sana imezidi 500,000, na tena anatazama mtu mwenyewe, na sidhani hata mara 500,000 inafika. Sasa mnaweza mkawa mnachezea hivyo, ndio maana nakwambia dua hii kusema kwamba labda umekuja tu hivi ni 100,000 ndo mtu unafanyiwa, lakini nakwambia ni ukweli, hii dua hii ishaifanyiwa mtu mpaka milioni 6. 6 milioni mtu anatoa hivi vimacho makavu kutokana na mazito alionayo. Unajua kuna mtu anakueleza mambo mpaka unaogopa, yaani wewe unaelezewa unaogopa, sababu binadamu anatembea au vipi? Msione mmekaa hapa watu wana shida nyingi. Sasa mara nyingi shida, matatizo yanapoondoka huwa anatafuta pa kwenda, yakiingia kwa Sheikh Abu Jadawi, mtamkumbuka nyie, atabakie na familia yake na wazazi wake. Sasa mnaoingia hapa wengi, wengine wanakuja kuja tu kumjaribu Sheikh Abu Jadawi, lakini sasa inajikuta alhamdulillah anakuwa yuko vizuri kwa sababu ya dua, lakini pia ni fundi. Hicho ndicho ambacho kinachotufanyaje, kinachotunusuru. Kwa hiyo sadaka yako ya shilingi 10,000 Si lolote si chochote katika kile ambacho nachoelezwa kwa utaratibu wa dua hii. Wangapi wanasema sadaka shilingi 10,000 tumehurumiwa na ni sawa? Mkono juu. Alafu mtazame jirani yako. Yeah. Na kuna vitu pia Sheikh Abu Jadawi kavifunga, nafikiri atavieleza masiku yatakayokuja. Semeni inshallah.
Inshallah.
Na mimi sitaki kusema mengi kwa sababu si ndio nishafika kwenu na kwa mwalimu wangu. Kuanzia kesho, kuanzia Jumapili. Sasa kesho si ndio Jumapili? Bebaneni watoto wakubwa, watu wazima, njooni. Na hii ndio dua pekee ambayo nitamuomba Sheikh Abu Jadawi uipasue na punguzo kwa watoto wala wakubwa wote, gharama yao iwe ni moja, kwa sababu wote ni binadamu na wote wana dhiki, wote wana matatizo. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Na huyo mnyama huyo habari yake kitakachotokea ni jambo kubwa, maana wewe utakuwa unasema huku unashika, hachinjwi huyo. Huyo hatari yake itajulikana hapa pasiko itakuwa, na kesho tutaeleza kwa uwazi ili mjue ukubwa wa dua hiyo. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Dua hii jipange. Dua hii kama unamchukulia mshumaa mtoto wako, mchukulie naye kwa sababu ni binadamu. Ya kwako chukua, yani hata kama umemzaa leo, kutokana na ukubwa wa dua hiyo. Semeni inshallah.
Inshallah.
Mimi Sheikh Abu Jadawi babangu, Sheikh wangu, nisiseme mengi, kesho ndo tutafafanua. Na mimi nitakuomba uniruhusu tueleze tu, maana waumini jinsi walivyo wanatamani mpaka wajue yule mnyama itakuwaje. Sijui, naomba kesho tuseme tu yote tumalize, ili watu wajipange na walipapukie hili jambo inshallah. Wa aqulu lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama kishaanza kuthamini jambo, kaanza kujiandikisha hapa. Hatutompatia vitu vyake leo, isipokuwa kesho inshallah tutampatia. Na dua hii tuna idadi maalum, hatutaki watu wengi. Kwa nini hatutaki watu wengi? Kwa sababu inahitaji nafasi. Yaani ile mishumaa iweko mbele, lakini upate sehemu ya kusujudia. Kwa hiyo ni ukichelewa, sisi tunahitaji watu 100 tu wa kutosha humu, na hii hatufanyi utani. Hii ni kama msaada, sio kwamba tunahitaji pesa zenu. Kwa hiyo ukijiandikisha mapema, ina maana umejihakikishia kushiriki dua. Hatutaki watu wengi kwa sababu dua inahitaji nafasi, na kwa sababu ikichomwa ile mishumaa kutakuwa na moshi. Kwa hatutaki watu wengi, ni watu wachache mno. Kwa hiyo ukiandika mapema unajihakikisha kushiriki kwenye dua mapema. Kwa hiyo mimi ningependa hata leo wewe njoo ujiandikishe. Usione kwa kuwa tunatoa kesho mishumaa tu ukaahirisha. Dada yangu hapo alitaka kusimama aje ajiandikishe, lakini kwa kuwa kaona ana sasa hata hujaja na ceiling board, hujaja na kipande, unajiandikisha leo, kesho unakuja na kipande kile cha bati, tunakuwekea mchoro, mishumaa yako tayari, unapewa. Ni kazi nzito hii, kwa sababu ukilipia leo, mimi naanza kuandaa leo, kesho unapata. Huenda ukilipia kesho ukapewa kesho kutwa. Kwa hiyo ni vizuri kama watu wanaweza kuanza kulipia leo, waanze leo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa mamangu hapo, njoo nitajie jina lako ili nikuandike kabisa. Hii sio pesa tunayochukua sisi, ni pesa ambayo inanunua vitu vyako wewe mwenyewe. Jina nani? Sifa. Sifa nani? Hatuhitaji watu wengi eh? Kwa inshallah jamani, hebu gaweni dawa hizo, alafu tutapewa maelekezo ya dawa inshallah. Gaweni hizo dawa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.